Utafiti huu unafanyika katika kijiji cha Katente wilayani Bukombe ukiwa unasimamiwa na Shirika la Madini la Taifa STAMICO na Wakala wa Jiolojia Tanzania GST. Shughuli za kiutafiti zimehusisha utafiti wa kijiolojia, kijiokemia, kijiofizikia na ukadiriaji wa mashapo ya madini.
Tukishachukua sampuli hizi tunafanya kuzikata katikati ili tuweze kupata sample. Mnaona huu ni mwamba, kikatio kiko pale, wanakata katikati, tunapeleka sample maabara. Baadaye tutapata sasa ni kiasi gani cha madini kiko kwenye mwamba huu na kwenye kina fulani, mita 20, mita 40, mita 50, mita 100.
Maeneo mengi ya waliochimba, wachimbaji wadogo wameacha mashimo na kuhamia kwingine, na eneo walioacha lina dhahabu. Hii ni kutokana na kutokuwa na vifaa vya kuchimba kwa kina kirefu.
Kwa hiyo lengo la huu mradi pia ni kuwasaidia kuwapa proper information ili waondokane na hiyo tabia ya kuwa na move kila hapa wamechimba wameacha, wakati mwingine bado mashapo yapo, Halafu wao wamehamia sehemu nyingine.
Mashapo yapo.
Kwa hiyo tunataka tutatue hizi changamoto za kuhamahama na kuharibu mazingira.
Vituo vya uchenjuaji na mafunzo vitaanzishwa ambavyo vitatumika kuchenjua mibale ya madini kwa kutumia teknolojia yenye tija.
Jaribu kuwabadilisha wachimbaji wadogo wawe wachimbaji wa kati. Ndio maana najitahidi kila siku kubuni mbinu za kuwasaidia. Ilianza kutoa ruzuku, ilianza kutoa mkopo, ikaenda ruzuku. Sasa imefikia mahali nataka kuwaletea na mitambo ya kuchenjua. Kwa hiyo na imani serikali itawafikisha mara pazuri.
Wachimbaji wadogo kwa sasa hawaoni faida ya kazi yao, kwani wanachopata katika uchimbaji ni kidogo.
Hapa kikubwa unaweza ukawa na mifuko mitatu kwa mfano. Inaweza ikatoa hata gramu 8 au 1 au muda mwingine hakuna. Ile itakapoingia sehemu nyingine, ile vumbi ambayo tumeimwaga hiyo, lakini mali itakayotoka tuliyoiacha sisi ni kubwa zaidi kuliko tuliyoitoa.
Asilimia 30 tu wachimbaji wanapata dhahabu, lakini kwa mfumo huu mpya utawezesha kupata dhahabu kwa asilimia 95.
Kwanza kwa upande wa serikali tulikuwa tunapoteza mapato makubwa, na upande wetu vile vile tulikuwa tunapoteza asilimia nyingi zinakwenda na wachimbaji wa kawaida ambao hata serikali ilikuwa haipati mapato yake. Lakini mradi huu utakapoanza, mawe yote yatakayokuwa yanachimbwa katika eneo letu la vitaro vyetu, mawe yote yatakuwa yanasagwa kwenye mradi huu. Kwa hiyo mapato yote ya serikali pamoja na ya chama cha ushirika tutakuwa tunayakusanyia hapo hapo. Ndio manufaa tutakayoyapata makubwa.
Mradi huu unafadhiliwa na serikali ya Benki ya Dunia kupitia Wizara ya Nishati na Madini na SMMRP Additional Funding, na jumla ya dola za Kimarekani milioni 3.70 zitatumika, na kazi hii inatarajiwa kukamilika mwezi Julai 2017.